Unatazama Mwaminifu Television, sema nasi.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kututazama. Na sasa tukiachana na habari za hapa nchini, wacha sasa nikupeleke hadi nje ya mipaka ya nchi. Tuingie Uganda. Imam mmoja kutoka katika kijiji cha Kanyunga nchini Uganda amesimamishwa kazi kwa kufunga ndoa na mwanaume mwenzake bila kujua, na hizi ndizo picha za imamu huyo. Kadhi wa mkoa huo Sheikh Abdul Nur Kakande amesema kwamba imamu huyo ambaye anajulikana kama Mohamed Mutumba amesimamishwa kazi kwani alifunga ndoa na mwanaume mwenzake Richard Tumusambe wa umri wa miaka 27 na ambaye alijiita Bi Swabula Nabukera, na ni kinyume na taratibu za dini ya Kiislamu. Maharusi hao ambao hawakuwa wamefanya kitendo cha ndoa kabla ya kuoana walikaa tena wiki mbili baada ya kuoana, na bwana harusi akimuuliza bibi harusi kunani, anamwambia kuwa mpole, kwani niko katika siku zangu za mwezi, huku akijua yeye ni mwanaume na alikuwa anamdanganya imamu huyo. Unaendelea kutazama runinga hii ya Mwaminifu kutoka hapa hapa mjini Nairobi. Habari zaidi zinasema kwamba Nabukera aliingia kwa nyumba ya jirani wa Mutumba, mumewe akaiba TV na nguo, na hapo akashikwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kanyunga nchini humo. Na hapo alipoangaliwa na polisi wa kike alipatikana ameficha nguo kwa braa ya matiti bandia, na hapo ikajulikana Bi Nabukera alikuwa ni mwanaume si mwanamke. Wakaaji hao walikemea kitendo hicho na wakaiomba serikali ichukulie Nabukera hatua za kisheria ili iwe funzo kwake na wengine ambao wako na mipango kama hiyo. Huo ndio mwisho wa habari zetu za Mwaminifu saa 1 jioni ya leo. Endelea kutazama runinga ya Mwaminifu. Mie niliyekuwa na kusomea habari, jina langu naitwa Joel Barton. Kuwa na usiku mwanana.